Halo, sema halo.
Halo.
Mamkubwa, ninakupenda sana sana kabisa.
Nanguba. Nakupenda. Sana. Kachana kabisa.
Unataka nikununulie nini? Unataka nikununulie nini?
Nguo.
Nguo na nini tena? Na nini tena?
Na begi.
Begi la nini sasa?
Na kwenda shule.
Begi la kwenda shule. Good. Na nini tena? Na nini tena?
Na kalamu.
Na kalamu. Na nini tena?
Na daftari.
Na nini?
Na daftari.
Hiyo ni nini?
Na daftari.
Daftari. Good. Unataka uende shule, alafu uwe mkubwa kama mimi. Alafu ukiwa mkubwa kama mimi utakuwa nani? Utakuwa nani? Utakuwa Eh?
Lewisi. Lewisi.
Levis ndo nini? Levis ndo nini?
Eti kidoli.
Midole. Ha? Hapo ndo umeongea nini sasa? Levis ndo nini? Ukiwa mkubwa utakuwa Levis? Levis ndo nini? Wewe una miaka mingapi? Levis ni nini, Mama Dori?
Sisi kaka yake, yani atakuwa mkubwa kama kaka.
Ah, kumbe Levis ni kaka yako. Anasoma? Ah, kwa hiyo utakuwa mkubwa kama Levis, eh? Good. Ah, daktari alikufanyia nini? Daktari alifanya nini?
Daktari
Alifanya nini hapa daktari hapa?
kaniwekea dawa.
Kakuwekea dawa. Kaondoa kile kitovu, kile kikubwa. Umefurahi? Umekuwa mrembo. Kule nyumbani walikuwa nakucheka? Ah ah. Wewe ulikuwa unaenda shule? Ulikuwa umeshaanza kwenda shule? Kaongo aka. Shuleni kwenu kunaitwa nini? Shuleni kwenu kunaitwa nini?
Panaita shule.
Shule. Ah, kweli? Okay, jamani leo niko na mtoto wangu mzuri kabisa Dori. Dori ambaye kama ni mlivyoona kwenye clip iliyopita, nilikutana na Dori akiwa na mama yake na walikuja hapa kunitafuta. Bahati nzuri nimeshuka tu kwenye gari hapo nje nikakutana nao. Ni wakati naongea nao nimeshaona kitovu chake, mamake akawa ameshanionyesha kitovu chake. Akapita daktari wa CF hospitali, Emma. Emma nikamwambia njoo kakaangu, samani, hebu mwangalie huyu mtoto nifanyeje? Yaani nilimuonyesha ili aniambie huyu mtoto anahitaji kufanyiwa operation kwa kiasi kadhaa cha hela au mpeleke either Bugando au Sekou Toure. Yaani nilikuwa natafuta mawazo yake. Akaniambia Flora, huyu mtoto ni mrembo sana. Kuna mistake ilifanyika wakati alizaliwa. Akanielezeleza tu hapo kidogo chap chap. Akaniambia naomba haraka sana aende hospitali na nitaanza naye asubuhi ya leo. Hivyo najua niliona kama muujiza. Mamake alianza kulia, yani haamini, mimi mwenyewe sikuamini. Kwa hiyo mbio mbio, beba mtoto weka kwenye gari, nikapeleka CF. Alipofika CF akafanyiwa upasuaji. Niko na mama yake atatuhadithia vizuri zaidi Dori alianzaje, shida ilikuwa nini mpaka kitovu kikafikia pale ambapo kilipofikia kama unavyokiona. Lakini wakati nampeleka hospitali, nilichoanza kuona kwenye joints za mtoto alikuwa kama ana rashes nyingi nyingi sana, ambazo hizo rashes pia binti yangu anakuwaga nazo kwa sababu anakuwaga na shida ya pumu ya ngozi. Kwa hiyo nilivyomuuliza mamake akaniambia huwa vinamsumbua, anajiwasha sana na hajawahi kumpeleka hospitali kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo anampaka tu sabuni, anampaka mafuta, akiambiwa hiki kizuri anafanya. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nilimpatia sabuni, nikamwambia ukishaanza kumwogesha, akimaliza kufanya operation, ukianza kumwogesha paka hisi, yani mpaka ya muogesha hii sabuni umpake ya mafuta, kwa sababu hivi vitu vimemuokoa pia binti yangu. Binti yangu ana eczema ya ngozi ya kwenye shingo, mikononi, kwenye joints zote, miguuni. Kwa hiyo usiku akilala anateseka sana, anajikuna kweli. Kwa hiyo mamake akaniambia pia Dori anajikuna, lakini lile halikuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo mimi sikulichukulia uzito sana kama ambavyo kitovu kilikuwa nakiona. Kwa hiyo nilipompa hizi alivyotoka theater nilianza kumpaka pale mimi, nikampaka kwenye joint vizuri kwa sababu alikuwa hatakiwi kuoga wala alikuwa hatakiwi kula. Kwa hiyo nikampaka, nikamwelekeza mamake, nikamwambia mkitoka sasa uende ukaendelee. Yaani ni muujiza nimeuona hapa. Sema muujiza.
Mumija.
Muujiza.
Mumija.
Muumija. Dori, hapa hapawashi tena. Sasa hivi hapawashi kabisa.
Yaani Dori amekuwa, nadhani ukiangalia hapa kwenye mkono wake, ngoja nisogeze. Ukiangalia kwenye hichi kimkono chake kuna kama weupe hapa. Hapa katikati kuna kama weupe. Sasa hapa palikuwa na rashes nyingi sana, lakini zimekwisha, pamebaki tu na karangi keupe ambako ndo kanaelekea kuisha. Na mkono huu pia ukiangalia kuna rangi nyeupe hapa. Kwa hiyo inaisha. Shingoni naona imeisha kabisa, amebaki tu na karangi keupe. Huku nyuma pia naona imeisha. He, gonga. Sema thank you sabuni.
Sabuni.
Sabuni na mafuta ya parachichi.
Sabuni ya parachichi.
Na parachichi. Kwa hiyo zimemsaidia Dori wangu. Yaani ninafurahi, yaani ninapokutana na tatizo nikalimaliza. Kiukweli hata nikilala na lala zaidi. Mama Dori karibu.
Asante.
Ehe, niambie kwanza tuanzie kwenye sabuni na mafuta kwenye hii ngozi ya Dori. Mimi nimeona tofauti kubwa sana leo. Ehe, unatumiaje?
Ni kweli unavyoona hali ngozi ya Dori ilikuwa kwa kweli ni mbaya, upele unamsumbua, lakini baada ya kufanyiwa pale operation nikaanza tu maana baada hiyo nikaanza kutumia hayo mafuta. Nilikuwa natumia hiyo sabuni na mnawishia hiyo sabuni, baadaye nampaka hayo mafuta. Japokuwa sabuni nimeiacha nyumbani, ila mafuta natembea nayo make ninakaa nampaka mara kwa mara. Mafuta ndo haya natembea nayo.
Ah, jamani unatembea nayo? Umeona mafuta yangu nilimpa hata nilikuwa sijaanza kuyaweka stika. Ila Mama Dori jamani umeyatumia mbona yameisha haraka?
Ninakaa natumia.
Kidude kilikuwa kimejaa. Na leo ni siku ya ngapi?
Leo ni siku ya 4.
Ya 4. Ah, sawa, kwa sababu ameshapona sasa hivi unakuwa tu usimiminie tena. Yanauzwa kabei haya. Unafanya hivi, una nini? Si unaona kidogo? Una nini? Unampaka. Unampaka, unampaka hizo sehemu, unampaka mwili wake wote. Sawa eh?
Sawa.
Unapaka tu kidogo. Wewe ulikuwa unamiminia wewe. Ehe, baada ya kumpaka ikawaje niambie?
Baada ya kumpaka ndo nikawa naona hali yake inaendelea vizuri, na mpaka sasa unapoona upele naona umeisha kabisa, ngozi yake iko sawa. Kwa hiyo ndo maana nafanyaje? Sasa hivi natumia kidogo kidogo, hata mkimwangalia ngozi yake imeshapona, upele haupo kabisa.
Nimefurahi kweli.
Kwa kutumia haya mafuta.
Huu ni ushuhuda mwingine na kwa sababu niliona mimi kwa macho yangu naelewa. Okay, basi tutakwenda kuongea naye sasa, tuambie historia ya Toto, alianzaje mpaka kitovu kikawa kikubwa kiasi kile, kwa sababu daktari ananiambia ule uvimbe ulioutoa ulikuwa na kiasi gani, uzito gani?
Ulikuwa mkubwa ule uzito sasa, ilikuwa kama labda lile linyama walilokata kwa kweli ilikuwa ni kama robo kilo.
Robo kilo. Du, ilikuwa ni kubwa sana. Okay, hebu niambie historia ya Vero hapa.
Historia yake hiyo sasa Dori.
Niambie majina yako alafu tuende kwenye historia ya Vero.
Majina yangu. Mimi kwa jina ninaitwa Renata Lifunusi.
Unaweza kuongea kwa nguvu? Leo usilie, si mtoto ameshapona?
Mi kwa jina ninaitwa Renata Lifunusi.
Ehe, we ni Muwaya.
Mi ni Mwaya
Ehe, wa Bukoba.
wa Buko.
Ehe, twende.
Ninayo furaha sana kabisa kuona mwanangu sasa hivi mzima amepona. Kwa kweli mwanangu alikuwa akiteseka sana sana tokea nijifungue huyu mtoto. Mtoto huyu alizaliwa hivi kipindi nimejifungua waliniambia kwamba nimejifungua mtoto mwenye kitovu kama vitovu tunavyovijua vile vya kawaida. Lakini sasa baada ya kuendelea kukaa, baada ya siku 3 yule mtoto kitovu sasa kikawa kikubwa. Sasa nikajiuliza ni kwa sababu gani? Wakaniambia sasa eti niende wapi kwenye ukoo, nikaweka vikashindikana. Lakini nilivyoona wakadai ni mila.
Yaani kwamba ni mila.
Lakini nikaona kinazidi kuwa kikubwa. Kadiri anavyosogea kinazidi kuwa kikubwa. Kadiri anavyosogea kinazidi kuwa kikubwa. Ikabidi kwamba hapa kutakuwepo na nini? Na tatizo labda. Nikabidi nimpeleke hospitali. Nilipompeleka hospitali wakaniambia kwamba huyu mtoto ni mdogo kwanza, hawezi kufanyiwa operation, nisubiri afikishe miaka 5. Nikarudi. Baadaye nilivyorudi nikaenda hospitali. Wakaniambia hivyo hivyo kwamba subiri miaka 5. Lakini sasa Hali ya Doli ikawa inaendelea kuwa mbaya, kitovu kikazidi kumsumbua. Kama kipindi cha mawingu ulikuwa unakuta hadi wewe unamhurumia. Kitovu kinamsumbua, hata nilikuwa kulala hata silali. Wakaniambia gharama waliokuwa wameniambia ikawa gharama kubwa, uwezo wangu ukawa mdogo. Nikasema nitahangaika tu, Mungu atasaidia, lakini ikakataa kwa sababu hali yake iliendelea kuwa mbaya. Ikabidi nijaribu, niliulizia, wakaniambia kwa Flora Nitetee, nikapeleleza, nikaenda naulizia, naulizia, hatimaye Mungu akanisaidia nikafika kwa Flora Nitetee, na ninamshukuru Mungu, Flora Nitetee amenisaidia sana. Kuwepo Doli wangu Mungu amesaidia, ni wa kwanza, lakini namshukuru sana naye pia da Flora Nitetee kwa mchango aliosaidia. Ameweka jitihada kubwa sana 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 mpaka Doli kupona.
Hongera sana Mama Doli. Ana umri gani sasa?
Doli sasa hivi ana miaka 5.
Ana miaka 5. Kamechelewa kuongea eh? Una watoto wangapi?
Sasa hivi nina watoto wawili.
Wawili. Ni Doli na mvulana.
Doli na mvulana.
Ambaye ndio huyo amesema anaitwa nani?
Levis.
Ndo amesema anataka kuwa mkubwa kama Levis.
Amesema anataka awe mkubwa kama Levis.
Levis anasoma darasa la ngapi?
Levis anasoma darasa la pili.
Basi Doli anamwadmire, anaona ni mkubwa kweli kweli. Doli. Pole. Nikwambie kitu Mama Doli. Naweza nikasema kwamba unanishukuru mimi, lakini mshukuru Mungu na yule aliyejitolea pia kumfanyia upasuaji. Tunaelewana eh? Kwa sababu kweli mimi nimekuwa tu ni kama daraja. Yaani Doli alipita daraja langu, yaani mimi alipita hapa akaenda kwa yule wa CF. Kwa hiyo mimi natumika tu kama daraja. Lakini pia mimi nawashukuru wale waliomchangia Doli hela za matunda, hela za chakula ambacho Doli alitumia akiwa pale hospitalini pamoja na mama yake. Na leo pia nitamkabidhi hela ambazo ataenda kumnunulia begi, atamnunulia nguo ya sikukuu na nini umesema? Madaftari na kalamu. Good Doli, usile mapipi eh? Ewe, sema sili pipi.
Mimi sitaki pipi.
Sitaki pipi.
Sitaki pipi.
Pipi sio nzuri.
Pipi sio nzuri.
Uzuri ni shule.
Nzuri nzuri.
Ehe, Doli alikuwa ameshaanza kwenda shule. Alikuwa haendi.
Alikuwa haendi kwa sababu ya hicho kitovu. Niliona kwamba tu atakapoenda shuleni kilivyokuwa kinamsumbua, hata kule kwa watoto wenzake atanyanyasika sana.
Na changamoto nyingine ulikuwa unakutana nayo labda kwa watoto waliokuwa wanacheza naye, labda akimgonga naumia au akianguka.
Kama michezo ya watoto, unavyoijuaga michezo ya watoto, akirushiana mipira, utaona anakuja ndani analia, saa nyingine huwezi ukarusha, utajua unamgonga wapi, wakimbamiza kitovu utaona anakimbia, atakwambia tumbo, tumbo, tumbo umekuaje, amenipiga mpira, kumbe naye ni kuwa na nia ya kucheza. Lakini sasa wajui watampondaje, unakuta anakuja anakwambia tumbo, tumbo. Sasa nikaona hapa umelia ukiwa hapa, je ukifika kule shuleni itakuweje? Hapo akigongwa kama mpira usiku amlali. Atalala analia, atalia, atalia, na hata kitovu hiki kilikuwa kinamsumbua sana. Hata kula kwake ilikuwa ni shida. Maana akila tu kidogo chakula kinaishia mla, atakwambia nimeshiba. Anapenda aendelee kula, lakini kishajaa anaanza kusikia maumivu.
Kwani akila ndo kilikuwa kinakuwa kikubwa?
Akila chakula kinarudi mle, kinaongezeka ukubwa.
Kitovu kinaongezeka ukubwa.
Maana yeye ulikuwa ukimpimia sasa kwenye kile kitovu, kama ana njaa linakuwepo kama tuli soksi. Lakini limelegea, labda tu akikohoa ndio unaona limejaa.
Akiwa na njia inakuwa imelegea kabisa. Kinatokeza. Kwa sababu kama ile juzi wakati mmekuja hapo, alikuwa anakohoa. Kwa hiyo kitovu kilikuwa kinajaa kabisa. Pale alikuwa na njaa au alikuwa ameshiba?
Pale alikuwa hana njaa, lakini sasa kutokana na wingu lilivyokuwa, ile nanili inamsumbua, limchango linaingia mle, linamsumbua, linaanza kufanyaje? Anaanza kukohoa. Kwa hiyo akikohoa na limchango likachangia, unaona kitovu kinavimba na panakuwa hapa panakuwa panang'aa kwenye kitovu. Hapa tuli.
Kwa hiyo mara kitovu awashwe huku, usiku alikuwa analala huku wakati anavimba yale mapele. Alikuwa usiku anateseka.
Usiku kutokana na haya maupele, jasho kama kipindi amepata kajasho amlali mpaka ile joto.
Joto.
Ataamka aanze kujikuna, aanze kujikuna mpaka utafute vya kupangusa, kupangusa ile nanili joto ndo apumzike, au mfunue kabisa.
Apate kahewa angalau aweze kupumua, lakini hapa atakaa anajikuna anajikuna anajikuna.
Na uliniambia ulikuwa unatwanga hadi majani unampaka.
Si unajua sasa na sisi kukimbia kwetu huko, nauliza dawa hizi na nakwambia weka hii, weka hii. Nilikuwa naweka dawa, wananiambia kwamba sijui nitafute sijui dawa gani, naenda natwanga na mpaka nyingine nachoma, wanasema uchome iwe nyeusi uchanganye na nini umpake kwenye mafuta ya kawaida ya tunajipakaga umpake. Maana unakuta ngozi yako umempaka amekuwa mweusi. Lakini nikaona haisaidii. Hali ikaendelea kuwa hivyo hivyo mpaka nilipopata haya mafuta na hiyo sabuni.
Oh, sabuni unamwogesha mwili mzima, si ndio?
Ila kwa sasa kwa kuwa hajapona ninamuogesha tu nusu, nachukua ile sabuni na mfuta.
Unamfuta nilikwambia. Yaani unachukua dodoki, unamsafisha kama mikono nilivyokuonyesha, unamuosha shingo, miguu pale kwenye kidonda usipatie sabuni.
Sigusi.
Okay, unaturuhusu Dori aonekane? Maanake unajua ni mdogo hapa mpaka mama aseme aonekane tu. Unaturuhusu aonekane?
Naruhusu aonekane.
Aonekane. Okay. Maana asije kaonekana Dori wetu uso, asema mimi sikutaka mtoto wangu aonekane. Dori, waangalie waambie mimi ni mrembo.
Mimi mrembo.
Mrembo kama mami yangu Flora.
Mrembo kama Flora.
Na pia kama mamangu mzazi.
Kama mamangu mzazi.
Mama anaitwa nani? Mama anaitwa nani?
Mama anaitwa Mama Dori.
Mama Dori. Na baba?
Baba. Baba anaitwa Baba Dori.
Baba Dori. Ukienda umsalimie Baba Dori, eh? Utamwambia nimemwambiaje? Uende shule. Uende shule.
Shule.
Sawa eh? Okay. Basi Mama Dori, mimi nitakupa hela ukamnunulie Dori begi, umnunulie kigauni cha sikukuu, umnunulie chiatu, umnunulie daftari, umnunulie na nini?
Ala.
Na kalamu, na nini kingine?
Eh?
Na nini kingine? Na nguo za shule. Sawa? Hela mbona inakuwa ndefu?
Na muwani.
Na muwani. Oh. Na nini kingine? Na nini kingine?
Na kingine. Na sweta.
Na sweta. Wacha, wewe una akili. Ana akili huyo eh?
Dori ana akili kwa kweli, na mimi nilikuwa yani kama nina wivu kuona Dori jinsi alivyo hajaenda shule.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Ehe Dori, mama kakununulie viatu, gauni, begi, madaftari na nini tena?
Na sweta.
Na sweta. Na nini tena? Na nini tena?
Na nili.
Nini?
Na muwani.
Muwani. Unataka muwani? Wacha. He, na nini tena? Na kalamu.
Na kalamu.
Vimetosha eh? Mbona vihela vinazidi? Jamani, naombeni tumchangie tena Dori hela kidogo. He, vihela vimezidi Dori. Rais wa Tanzania anaitwa nani?
Magufuli.
He, mbona umemwangalia? Yule ndo Magufuli? He, Magufuli ni nani? Ni nani?
Magufuli ni Tanzania.
Ni Tanzania. Wacha, sema ni rais wa Tanzania.
Rais wa Tanzania.
Ukienda shuleni utafundishwa kuandika Rais John Joseph Pombe Magufuli. Sema asante Rais Magufuli.
Asante Magufuli.
Kutupa elimu bure.
Kutupa elimu bure.
Elimu bure.
Elimu bure.
Tusome.
Tusome.
Tusaidie wazazi wetu.
Tusaidie wazazi wetu.
Sema Magufuli oye.
Magufuli oye.
Fanya hivi, Magufuli oye.
Magufuli oye.
Magufuli tano tena.
Magufuli tano tena.
Ya maana.
Ya maana. Mpenda.
Tunatibiwa.
Tunatibiwa.
Tunasoma.
Tunasoma.
Tunaendesha magari kwenye barabara nzuri. Kweli tunaendesha magari kwenye barabara nzuri. Asante sana. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kweli, kwa sababu kuna mambo ameyafanya yamekuwa ni marahisi sana kwenye maisha yetu. Nakumbuka wakati sisi tunasoma huna hela no shule, kwa sababu lazima ulipe ada. Lakini pia nakumbuka miaka 10 na kitu iliyopita barabara za Mwanza zilikuwa ni mbaya to the maximum. Kwa hiyo kipindi cha rais wetu Kikwete akaanza kidogo, tumekuja tulivyokuja kupokelewa pia na Magufuli, kwa kweli ameongeza bidii kubwa sana kwenye barabara za Mwanza, lakini miundombinu pia. Nyumba za Mwanza kuna sehemu nyingine miundombinu ilikuwa imepangwa vibaya, lakini ameweka mkazo miundombinu ni hivi. Lakini tunaenda kupata daraja sasa. Kule daraja la Kigongo Feri. Yaani Mwanza inakuja kuwa Kigamboni Kigamboni fulani hivi. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais, maendeleo yake ni hivi, hataki mchezo. Una mchezo mchezo na Magufuli anakutumbua. Haangalii. Zamani tulikuwa tunaweza kwenda kwenye ofisi, unakutana na secretary anakuangalia, yani like. Siku hizi unapokelewa kwa tabasamu bashasha na unahudumiwa vizuri. Adabu tumeipata. Kwa kweli adabu tumeipata. Sasa hivi tunaongea lugha inayofanana kwenye maofisi, tunasaidiana, tunahudumiana vizuri kwa sababu yake. Na mimi sitaki kuongea sana. Okay, Dori, angalia kule waambie asanteni sana Watanzania na ambao mko nje. Sema asanteni sana mlionisaidia.
Asante sana mnisaidia.
Nimefanyiwa operation.
Nisaidia pale
Sasa nitaenda shule.
Nitaenda shule.
Nitamsaidia mama yangu.
Nitamsaidia mama yangu.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asanteni sana, habari.
Dori, nakupa hela ili ukamnunulie Dori nguo. Sawa.
Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea.
Haya. Uende ukamnunulie Dori nguo, begi, uhakikisha umebalansia vitu vyake vyote. Sawa eh? Avilete nivione. Mwambie hamna haja. Sema hamna haja.
Hamna haja.
Kazi. Okay Mama Dori, Mungu akubariki.
Kwa yote ulowatendea, atakulipa.
Yaani niombee tu. Sawa eh? Mama analia.
Ndiye mama.
Analia. Mfute mama machozi.
Nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee.
Sijui nisemeje. Yaani Mungu akubariki, akuzidishie kwa kweli katika hii fani yako, akuongeze, akuweke viwango vya juu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.